Ni mkutano ambao umeanza tarehe 24, umechukua takriban siku 6 na leo tumelifunga rasmi kwa maana ile Administrative Council. Na baraza hili huwa linakutana kila mwaka, na kwa mwaka huu limekutana hapa Tanzania kuzungumza mambo mbalimbali yanayohusu sera, yanayohusu sheria, lakini pia yanayohusu fedha na utawala. Mkutano huu una manufaa makubwa kwa sababu sasa hivi dunia inabadilika. Tulivyokuwa tukifanya masuala ya posta huko nyuma sivyo ilivyo leo kidunia, na kwa sababu kuna mageuzi makubwa yanaendelea hasa ya kidijitali yanayolazimisha ule utaratibu wa kufanya masuala ya posta kizamani yanaondoka taratibu katika uso wa dunia. Zamani ulikuwa unasubiri barua yako natoka Marekani ipite kwenye mail za kawaida mpaka ikufike katika kijiji. Leo biashara hiyo pia inaondoka kwa sababu sasa hivi mambo haya ya internet na email messages zinaondoa biashara hiyo. Sasa ili kuweza na sisi kuingia katika kasi hiyo, ni lazima nchi yetu iendelee, na inafanya kazi kubwa sana sasa hivi ya kuhakikisha kuna kuwepo na miundombinu stahiki. Kwa mfano sasa hivi serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imewekeza sana katika kuweka miundombinu ya mawasiliano mijini na vijijini. Minara inajengwa katika maeneo mbalimbali mpaka ya vijijini, ili sasa kuwezesha mageuzi haya ya kidijitali ili yaweze kuwafikia wananchi walio wengi zaidi. Kwa hivyo essentially hilo ndilo tulilokuwa tukilizungumza. Lakini katika mageuzi hayo sasa, hii Administrative Council kama nilivyosema huwa inakutana kila mwaka kujadili jinsi gani nchi zetu zinavyotekeleza mikakati yake ili tusiachwe nyuma. Lakini serikali zetu zimewekeza pia katika anwani za makazi kama miundombinu ya kuhakikisha sasa huduma za kiposta zinaimarika na zinakwenda katika mwelekeo huu wa kidijitali. Kwa hiyo hayo ndio makubwa tuliyoyasema. Tumewashukuru sana wenzetu wa PAPU kwanza kwa kuweka kikao hichi hapa Tanzania, lakini pia tumewashukuru pia wanachama walioweza kushiriki, nchi wanachama walioweza kushiriki, na taarifa nilionayo tu kwamba kuna nchi karibu 26 katika nchi 45 zimeweza kushiriki katika mkutano huu, na pia kama nilivyosema kwamba mkutano huu utaendelea kwa kesho pia kuwa na majadiliano ya kina. Wenzetu hawa watoa huduma za simu, watoa huduma za posta watapata fursa, lakini pia na regulatory authorities pia kikao cha kesho watapata fursa ya kufanya presentation zao, tuweze kama serikali kujua changamoto zao na tutafute namna sasa ya kuhakikisha kwamba tunaondokana na changamoto hizo ili mageuzi ya kidijitali yaweze kufanyika na mafanikio katika kuchangia uchumi wetu na ukuaji na ustawi wa jamii uweze.